KTN News.
Tunamtakia kila laheri. Miezi miwili baada ya aina nne za chanjo za watoto kuisha nchini, Wizara ya Afya sasa imetangaza kupokea chanjo hizo zilizokuwa na uhaba. Wakati huo huo, Rais William Ruto katika ziara yake nchini Korea Kusini ameongoza Kenya kujiunga rasmi kwenye taasisi ya kimataifa ya chanjo IVI. Ruto anasema kujitosa kwa Kenya kwa IVI kunaimarisha azma ya taifa kuafikia hali ya kujitegemea katika utengenezaji wa chanjo na kupata chanjo hizi kwa gharama nafuu. Mwanahabari wetu Vera Mora anatueleza zaidi.
Rais William Ruto kwenye ziara zake nchini Korea Kusini aliongoza taifa katika kutia sahihi kwa mkataba kati ya Kenya na taasisi ya kimataifa ya chanjo yani IVI katika makao makuu ya shirika hilo nchini Korea Kusini, na sasa Kenya ni mwanachama. Ruto aliongeza kuwa kuongezeka kwa upatikanaji wa chanjo kutaimarisha utoaji wa huduma za afya ya msingi nchini Kenya na hivyo kuzuia magonjwa.
The challenges we face in accessing medical countermeasures during the COVID-19 pandemic, especially the availability of vaccines, only make today's event much more remarkable.
Rais Ruto alisema ili chanjo kufikiwa na watu wote bila kujali utaifa na tabaka ni jambo la dharura ambalo ni lazima lishughulikiwe, na kuongeza kuwa hii itaimarisha ajenda ya Kenya ya utoaji wa afya kwa wote na kukuza uwezo wa Waafrika kujitegemea katika utengenezaji wa chanjo. Akiongeza kuwa makubaliano haya kati ya IVI, taasisi ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia ya Kenya na taasisi ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia ya Korea yatakuza mpango wa bara wa utafiti na mafunzo ya hali ya juu na hivyo basi kuwa na mfumo thabiti wa afya.
With the exceptional support of the Kenyan government and our research and development collaborators, we're now preparing to establish IVI's country office in Nairobi, which will host an initiative called Advancing Vaccine End-to-End Capabilities in Africa, or AVEC Africa, together with other local, regional, and international organizations, and with proud collaboration with Africa CDC.
Rais anapoingia kwenye makubaliano hayo nchini Korea Kusini, humu nchini Wizara ya Afya imetenga shilingi bilioni 1.25 ili kununua chanjo za watoto. Hii ni pamoja na dozi milioni 1.2 za chanjo za ukambi, dozi milioni 3 za chanjo ya polio, dozi milioni 1 za chanjo za ugonjwa wa pepopunda na dozi milioni 3.1 za chanjo ya BCG. Chanjo hizi zilizopokelewa kwa sasa zinasambazwa katika hifadhi za chanjo kote nchini ili kuhakikisha mchakato huu. Wizara ya Afya imetumia malori ya ziada ya majokofu kuhakikisha chanjo hizi zimefikia kwenye vituo vya afya na jamii ifikapo wiki ya pili ya mwezi Juni mwaka 2024. Vera Mora, KTN News, Nairobi.
Wengineko, chuo kikuu cha Kabarak kimekuwa mwenyeji wa kongamano la